Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna uadilifu, hakuna dhulma. Kwa hiyo maswali yote matatu akayajibu vizuri. Alipoyajibu yule rahibu fataajaba. Taarifu madha qala, alisema nini? Rahibu au faqala rahibu laqad qara'tu ismaka fi taurati Iliya wa fil injili Iliya wa fil qur'ani Aliya.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahu.
Fa'araftu ba'da an-nabiyyi wasiya wa anta ahaqqu bihadha al-maqam. La ilaha illa Allah. Moja kwa moja rahibu huyu akasema, hakika ya mimi nimesoma katika Taurati nikakupata wewe Ali bin Abi Talib, nikakupata ni wasii wa mtume baada ya mtume, lakini nilivyosoma nilikupata unaitwa Iliya, nilivyosoma nikakupata katika Taurati unaitwa Iliya, katika Injili unaitwa Iliya, lakini katika Qur'ani unaitwa Aliya. Fa'araftu ba'da an-nabiyyi wasiya. Watukufu Islam, huyu sio Muislamu lakini aliujua uongozi na aliutambua uongozi baada ya mtume nani? Fama balu ala almuslimin alladhina yarfuduna alimama li Ali bin Abi Talib, madha sataquluna inda Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini rahibu huyu kabla ya kuwasema haya maneno yote alishahadia pale pale, akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah wa ashhadu annaka khalifa. Kakubali hadi uongozi wa Imam Ali. Taban tumerudi kidogo tu kwa sababu kunatia, kwa kweli kunatia furaha, kunatia furaha kwa haya mambo tunayoyaona, kwa sababu pasi na hawa maimamu basi Uislamu usingefika hapa. Pasi na huyu imamu wa leo tuliyemkaa hapa leo hii kwa ajili yake, Uislamu usingefika hapa. Lakini huyu ni Abu Hanifa ambaye ndo ametoa haya maneno, akamuuliza Imamu Sadiq alayhi salam, amesoma kwa Imamu Sadiq alayhi salam. Taban baada ya hapo pia alikuja akampinga Imamu Sadiq, akachukua jiha yake anayoitaka yeye. Lakini Imam Malik ana maneno yake, ni vizuri pia niyasome. Imam Malik ni imamu pia vile vile wa Kisuni. Miongoni mwa maneno yake mazuri ya kumzungumzia huyu imamu wa leo ambaye ametukusanya hapa, imamu huyu ambaye leo hii watu wamemtilia sumu na wakamuua. Sikiliza maneno ya Imam Malik, anasemaje? Anasema ikhtalaftu ila Jaafar bin Muhammad zamanan. Imam Malik hakuwepo kipindi cha Imam Sadiq. Kwa hiyo anasema mimi sikuwepo kipindi cha Imam Sadiq, nimekhtalifiana naye, yani ni mbali, sikuwepo kipindi hicho. Fama kuntu arahu illa ala ihda thalathi khisal, lakini nilipokuwa nikimsoma Imamu Sadiq nilikuwa ninampata kuna mambo matatu nayapata yapo kwake. Jambo la kwanza, imma musalliyan, nikimsoma Imamu Sadiq namkuta ni mwenye kuswali, wa imma swaiman, au namkuta ni mwenye kufunga, wa imma yaqra'u alquran, au namkuta anayesoma Qur'an. Wa ma ra'aituhu qat yuhaddithu an rasulillahi illa ala tahara, na sijamuona hata siku moja akizungumza na bwana mtume Imamu Sadiq katika hali ambayo hajatia udhu, hana tahara. Akikaa chini ile kuanza kumzungumzisha bwana mtume Muhammad, alikuwa yupo kwenye tahara na yupo kwenye udhu. Bali wala yatakallamu bima la yaanihi, nilikuwa nikimpata vile vile pia hazungumzi mambo ambayo hayamuhusu. Watukufu wa Islam, nini maana ya alimu? Maana ya alimu yani unajua wewe umesoma, Unatambua kwamba fitna ni madhambi, unafiki ni madhambi, vile vitu vibaya vyote ambavyo ameviharamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwezi kuvisogelea. Tunasoma nini? Katika zama zetu za sasa hivi unampata mtu ni alimun na ni shekhe mkubwa, lakini yatakallamu bima, anazungumza yale mambo ambayo hayamuhusu. Jambo halimuhusu yeye, ana kiherehere anazungumza. Imamu Sadiq hakuwa hivyo. Maneno ya Imam Malik haya. Wa kana min ulamai al-ubbad wazuhad alladhina yakhshawna Allah. Na alikuwa Imamu Sadiq ni katika maulama ambao wacha Mungu, wanamwabudu Mungu na wenye zuhudi na wanamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama ra'aitu ainu wama ra'at ainu wala sami'at udhunu wala khatara ala qalbi basharin afdal min Ja'far bin Muhammad as-Sadiq ilman wa ibadatan wa war'a.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Imam Malik anasema alikuwa anastaajabika, anasema jicho langu halijawahi kuona mtu kama huyu, masikio yangu hayajawahi kusikia mtu kama huyu, bali hata kwenye moyo wangu sijawahi nikafikiria hata siku moja ya kwamba nitakuja kuona mtu mwenye elimu kama huyu, mtu mcha Mungu kama huyu, mtu ambaye ana waraa, anajichunga, mtu ambaye anajiepusha na yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu kayaharamisha, mtu ambaye anafanya lile ambalo ameamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sijaona kama huyo. Watukufu wa Islam, ni darasa kubwa sana tunaipata katika maneno haya katika zama zetu za sasa hivi na elimu hii ambayo sisi tunaitafuta. Tukae tukitambua na tukijua ya kwamba, au ukae ukijua na ukitambua ya kwamba njia unayoifuata ni njia ya al-Imam Sadiq, ni njia ambayo haikuwa na unafiki, ni njia ambayo haikuwa na fitna, ni njia ambayo haikuwa na madhambi wala na mambo mabaya, ni njia ambayo alikuwa ipo safi kabisa. Watukufu wa Islam, tulisema ya kwamba mwanadamu nafsi yake inakuwa ni kama karatasi, lakini kila anapofanya madhambi ndivyo nafsi inapozidi kuingia madoa na kuzidi kubadilika, mpaka ikifikia sehemu sasa inaziba moja kwa moja. Khatamallahu, Mwenyezi Mungu anakupiga muhuri katika nyoyo, katika moyo wako. Sasa ukifikia huko kwamba jambo lolote baya ukilifanya, basi hilo jambo wewe unaliona ni la kawaida. Kwa hivyo utafikia wewe unafanya madhambi, lakini unasikia raha, kwa sababu huwezi kurudi, hata ueleweshwe vipi, huwezi ukarudi. Sasa ukijiona umefikia huko, ujue wewe ni katika wale walahum adhabun adhim, utapata adhabu iliyokuwa kali mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hawa watu ambao walimuua na wakamtilia sumu Imamu Sadiq ni watu ambao nafsi zao tayari zilikuwa zishaelemea, haziwezi kurudi, zishaelemea kwenye maasi. Nafsi zao zilikuwa zishakuwa nyeusi tayari, nafsi zao zilikuwa haziwezi kurudi tena. Lakini sio hao tu, nafsi hizo zilikuwepo kwa wale wasiokuwa Waislamu, kwamba hata waelimishwe Uislamu vipi hawawezi kuingia katika Uislamu. Lakini hata ndani ya Uislamu vile vile kufanya fitna, kufanya unafiki, kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unafikia sehemu pia nafsi yako inaziba na unapigwa muhuri. Lakini si hivyo tu, hata pia sisi watu wa kawaida kwa madhambi ambayo tunayafanya, ukifikia sehemu nafsi yote ikizibwa na weusi, basi Mwenyezi Mungu ndio hatama inaingia pale, huwezi ukabadilika. Kwa hivyo utajikuta unafanya jambo baya, hata uelekezwe vipi huwezi ukabadilika. Kwa hivyo ole wao wale ambao watacheza na hawa watu, wajue na watambue ya kwamba Watashushwa heshima zao, kwa sababu mtu kama huyu Mwenyezi Mungu kashamwacha. Sasa wewe unaenda unamuelekeza, ukimuelekeza atakushusha wewe heshima. Njia sahihi na njia iliyokuwa nzuri ni kuachana nao, kwa sababu tayari wana muhuri shekhe. Tena unampata mtu shekhe mkubwa ana kilemba kizuri, lakini khatama Allahu, tayari kashapigwa muhuri katika fitna, tayari kashapigwa muhuri katika unafiki, tayari kashapigwa muhuri katika kufanya madhambi ambayo anayafanya, na anaona ni kawaida. Baada ya hapo anaenda kaa kwenye mimbar, alafu anatoa hutuba. Nani atakuelewa? Kwa hivyo kuna darasa kubwa kwa huyu imamu wa leo wa sita ambaye tumekusanyikana hapa na Mwenyezi Mungu atawalipa kumzungumzia imamu huyu wa leo. Imamu huyu wa leo alifariki kwa kuwekewa sumu ambayo aliituma Mansur ad-Dawaniq. Mansur ad-Dawaniq laqad ashkhasa arba marati, hakika alijipanga yeye kumuua Imam Swaadiq kutoka kipindi cha nyuma, isingekuwa ni tarehe ya leo. Mara nyingi alikuwa akifuatilia jinsi gani nitamuua, lakini alikuwa akishindwa. Kwa sababu gani? Alikuwa akikutana na ayati wa muujizati, akikutana na zile alama za kumsababisha yeye na zinamzuia yeye asifanye dhambi yake, miujiza inayomsababisha asifanye dhambi zake. Lakini siku moja ndio akatuma sumu, wa ajbaruhu jabran lishurbihi, na wakamlazimisha Imamu Swaadiq kuinywa hii sumu. Imamu Swaadiq alayhi salam akainywa hii sumu, na ndio ikawa ni sababu ya kifo chake, na akaiaga dunia. Imamu Swaadiq alifariki tarehe 25 ambayo ndio leo, katika mwezi wa Shawwal katika mwaka wa 148 Hijiria. Kwa hivyo siku ya leo ndio tumelitambua hilo na tumekaa kumhuzunikia na kumzungumzia na kupata maalumati kutoka kwake. Watukufu Islam, Mwenyezi Mungu awajalie na awaondoshee matatizo, awaondoshee mabalaa, awaepushe na unafiki, awaepushe na fitna, awaepushe na kila jambo baya, kwa baraka za majlisi hii, kwa baraka za kikao hichi kitukufu. Mwenyezi Mungu atuondolee matatizo.